Tanzania ni nchi inayopatikana bara la Afrika ikiwa na ukubwa wa mita za mraba 945,087 kwa Tanzania bara, huku kisiwa cha Unguja kikiwa na mita za mraba 1666 na kisiwa cha Pemba kikiwa na mita za mraba 988. Upande wa mashariki, Tanzania inajumuisha sehemu ya Bahari ya Hindi ikiwa ni jumla ya mita za mraba 1424. Shughuli za uvuvi ndio shughuli kuu katika Bahari ya Hindi nchini Tanzania, huku shughuli nyingine kama utalii na usafirishaji zikishika hatamu. Nyasi bahari ni miongoni mwa mimea bahari unaoota, kukua na kuzaliana ndani ya maji ya bahari. Mmea huu unafahamika kama nyasi bahari kutokana na kufanana kimuonekano na nyasi za kawaida zinazoota nchi kavu, japokuwa hamna uhusiano wa moja kwa moja wa nyasi bahari na nyasi za kawaida. Nyasi bahari huota kwenye kina kifupi cha bahari karibu na ufukwe. Pia huweza kuota kwa kujitenga au kuota kwenye mikoko, mwani na hata kwenye miamba ya matumbawe. Kuna aina zaidi ya 70 za nyasi bahari duniani kote, huku Afrika Mashariki kukiwa na aina 10 za nyasi bahari. Miongoni mwa aina 10 za nyasi bahari, Tanzania ina jumla ya aina nne ambazo ni Thalassia hemprichi, Cymodocea rotundata, Cymodocea serrulata na Zostera capensis iliyoripotiwa Zanzibar pekee. Unaweza kuziona nyasi bahari nchini Tanzania kwenye maeneo kama Chwaka Bay, Oyster Bay pamoja na Kunduchi Beach. Umuhimu wa mmea huu upo katika kusaidia mfumo wa ekolojia kwa kutoa chakula, makazi, eneo la kuzaliana na eneo la maficho kwa viumbe waishio baharini kama samaki. Husaidia kulinda ubora wa maji kwa kuwa kama chujio la vumbi na tope kutoka nchi kavu. Husaidia kuimarisha fukwe kwa kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Kikubwa zaidi, nyasi bahari husaidia kukusanya hewa ya ukaa kwa wingi zaidi, hali inayofanya mmea huu kuitwa mapafu ya bahari. Nyasi bahari ni muhimu pia katika uchumi wa taifa letu, kwani hukusanya magamba ya viumbe wa majini ambayo yanatumika kama mapambo ya nyumbani. Nyasi bahari hutumika kama dawa na chakula kwenye baadhi ya mataifa ya Asia, hivyo kuwa fursa ya biashara kwa Watanzania. Na pia nyasi bahari zinachochea shughuli za uvuvi kwa kutengeneza mazalia ya samaki. Licha ya mmea wa nyasi bahari kuwa na faida kedekede kwenye maisha ya binadamu na viumbe wengine, bado nyasi bahari ni miongoni mwa mimea bahari iliyo katika hatari ya kutoweka. Sababu za kibinadamu zinachangia kwa kiasi kikubwa kutoweka kwa nyasi bahari. Miongoni mwa sababu hizo ni uchafuzi wa maji kwa kutupa taka za majumbani na viwandani kwenye mito inayotiririsha maji yake kwenye bahari, shughuli za ujenzi wa hoteli na makazi ya watu ufukweni, pamoja na upanuzi wa bandari. Sababu nyingine ni pamoja na ongezeko la kiwango cha joto duniani na ongezeko la kina cha bahari. Kwa kutambua umuhimu wa nyasi bahari katika mazingira, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022 umechagua siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 kila mwaka kuwa siku ya nyasi bahari duniani. Mimi na wewe tunaweza kushirikiana katika kuhakikisha ustawi wa nyasi bahari kwa kupanda nyasi bahari maeneo ambapo hazikuwepo au zimetoweka, kuacha kutupa taka na kutiririsha maji taka baharini, kuzuia boti kupita maeneo yenye ukwasi wa nyasi bahari, na tushirikiane kufanya usafi kwenye fukwe zetu. Pia kutunga sheria na sera zitakazolinda mmea wa nyasi bahari.